Kwa sasa hapa tulipo tunaongelea katika kijiji cha Ihegela ambacho kipo katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi, ambapo mradi wa wizara unatekelezwa ambao ni mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki. Ardhi haiongezeki ila watu wanaongezeka, lakini matumizi yale nayo pia yanaendana, kwa sababu hatuna ardhi ambayo ilikuwepo kwa ajili ya shughuli kadhaa. Kila mtu anamiliki ardhi yake. Sasa imejikuta kwamba kuna baadhi ya matumizi hatuwezi kupata ardhi yake. Moja, kwa mfano, matumizi yale ya jumla kwa shughuli za kijamii. Sasa umeona kwamba hali hii ikiwa hii baada ya miaka 10 tutaenda wapi? Kwa hiyo wananchi wenyewe katika ushawishi, lakini pia elimu, lakini pia katika kuona umuhimu huo, wao wenyewe wamekuwa wakiona sasa ni muda mwafaka wa kuweza kutoa ardhi kwa ajili ya shughuli zile za kijamii. Kwa mfano, katika kijiji cha Ihegela hiki kilichopo sasa hivi ni kwamba wananchi wameitikia sana kutoa ardhi kwa ajili ya matumizi ya maziko. Sasa matumizi haya ni muhimu.
Ila baada ya hii elimu ilivyokuja, kila mtu anafunguka kwamba kumbe hapa tulikuwa tunakosea, maana hatukujua tuendako. Familia tunazizaa, lakini hatukuzipangia mahala pa kukaa. Kwa matumizi haya na hisi wote wananchi saa hizi wameshafunguka kwamba hapa kweli tulikosea kuzika uwanjani mtu, natoka kwenye maeneo tengefu. Kwa hapa sasa ilivyokuja elimu hivi, nimeona wananchi wangu wengi mwanzo walitaka kusita, saa hizi baada ya kugundua wengi wameomba fomu za kutoa eneo la maziko.
Kwanza mradi huu uliofika tuliupongeza sana na serikali tuliipongeza sana, serikali ya Mama Samia. Tumeipongeza kwamba imekuja na mpango mzuri kwamba ili kusudi mji unapokuwa kusiwe na vipingamizi kwamba hapa pana makaburi hatuwezi tukajenga nyumba au haiwezi kupita barabara au kujenga sio zahanati pana makaburi, lakini kuwe na mazingira halisi maalum ya maziko. Ndio maana tukaona hili jambo ni jema sana.
Watu tunazika ovyo, yani kaburi hapa, kaburi hapa, jirani jirani tu, kila mtu alipoamua kuzikwa. Sasa naona nimefurahi, yani tumerudi enzi za zamani kuzikwa mbali.